Na siku 16 za uanaharakati dhidi ya dhuluma za kijinsia zinakamilika hii leo. Hata hivyo, kaunti ya Kajiado imezindua sera itakayoongoza jinsi dhuluma katika kaunti hiyo zitakuwa zinashughulikiwa katika siku za usoni, kama anavyotuarifu Nancy Kering.
Ingawa kaunti ya Kajiado ingali inapitia changamoto za dhuluma za kijinsia, viongozi wa kaunti hii pamoja na washikadau wameendelea kufanya hamasisho na kubuni mikakati itakayowaongoza wakazi ili kuepukana na dhuluma za kijinsia. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku amekiri kuwepo na dhuluma haswa kuhusiana na uuzaji wa ardhi na mifugo ya jamii bila kuwahusisha wanawake.
Ni aibu kwetu, ni damu yetu, watoto wetu, na sisi kukana wao kwa sababu ya kukataa kuolewa mapema ama kutahiriwa. Hizo ni baadhi ya mambo ambayo ilikuwa imesababisha hii wasichana kusikia kunyanyasika pamoja na kutohusishwa katika uamuzi manyumbani na hata kutoruhusiwa kumiliki ardhi, kwa sababu mzee alikuwa anasema hii ardhi yangu nimeachia vijana wangu. Vijana hapo inamaanisha waume tu, na tunakubali mzee hastahili kuuza shamba bila mama kuhusika, kwa sababu imeleta umaskini.
Na wabariki na mavazi ili
Kwa upande mwingine, washikadau na waliohudhuria mkutano huu wamesema kuwa wanawake wamenyanyaswa na kupitia dhuluma nyingi katika maisha, haswa katika jamii ya Wamasai.
Calling for the government implement hii policy ndio ile demand za wamama huko mashinani ama huko mtaani zikuwe zinaweza kufikika ama kusikika katika jamii.
Kwa sheria kama vile ya kuwa na haki lako kwa sababu ya shamba lako na mengine ambavyo ni vitu ambavyo akina mama wamefurahia. Kwa hivyo kuanzia leo kama akina mama sisi tunasema kwamba tunajua haki yetu na kwamba tutaendelea kufuatilia yale ambayo inastahili akina mama wapate.
Mwanamke ndiyo mfanyikazi haswa sana kwa Kimasai. Wewe ndio unaangalia ng'ombe kila kitu, na ikifika ni kuuzwa ng'ombe, mbuzi, you are not being told. Hakuna, huwezi ambiwa ati leo mbuzi inauzwa. Mzee anaenda nauza, na kuuza hakuna kitu utapata.
Sera itakayosimamia masuala ya jinsia.
Kuna matumaini hata hivyo, baada ya Gavana Joseph Ole Lenku kuzindua sera itakayosimamia masuala ya kijinsia katika kaunti ya Kajiado. Waliohudhuria wamesisitiza kuwa utekelezwaji wa sera hiyo italeta mabadiliko.
Tutafanya ile kazi ambayo tunatakiwa tufanye, na yale mambo ambayo yamebaki ingawa imebaki.
Nancy Kering, nikiripotia runinga ya Citizen.